Na miaka 10 nipo kwenye taasisi ya Fountain Gate, miaka 10, na nikifanya hiyo kazi ya kufundisha traditional, na nyimbo zaidi ya 41 za taasisi zipo hapo. Fountain Gate inawakilisha sana sana nchi sana, yani Fountain Gate inawakilisha nchi vizuri mno. Mimi sikusomea, hata wanaosomea Bagamoyo sanaa, si ndio? Sio wanaweza kupiga makabila yote, ni ala za mziki wa asili.
Ni matarajio gani unatarajia tangu uanze kufundisha ngoma za asili?
Na komboa fikira zake kutoka kwenye utumwa wa uzungu na uleta kwenye asili yetu sisi.
Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha The Mirror. Na leo kuna mtangazaji wako Hadija Kasongo. Katika kipindi chetu cha The Mirror, leo niko na mwalimu ambaye anafundisha traditional dancing katika shule ya Fountain Gate Secondary. Ulishai kuona traditional dancing? Je, umeshai kuona wanafunzi wa Fountain Gate wanacheza hiyo traditional dancing? Endelea kuwa nasi, karibu. Na leo niko na mwalimu ambaye anafundisha ngoma za asili. Nitampa nafasi kwa kujitambulisha kwa majina yake matatu. Karibu. Habari?
Salama tu.
Tungependa ujitambulishe kwa majina yako matatu tafadhali.
Ya, kwa majina naitwa Yona Kefa Chibalua. Ya, ni mwalimu wa traditional na music pia katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Ya.
Mwalimu wa traditional dancing Mr. Yona. Wewe I mean, ni mwalimu ambaye unafundisha ngoma za asili katika taasisi ya Fountain, si ndio? Katika hiyo hali au hiyo issue ya kufundisha ngoma za asili ilianzaje anzaje mpaka ukaanza kufundisha ukajiona kwamba mimi nina uwezo wa kufundisha ngoma za asili katika taasisi tofauti tofauti?
Kwanza moja ni asili yangu. Mimi ni Mwafrika na pia napenda, mimi nilikuwa napenda sana Uafrika wangu. Na kupenda Uafrika maana yake lazima upende tamaduni zako. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania halisi ambaye napenda tamaduni zangu. Kwa hiyo ni hobi yangu pia, yani kama ni kiu yangu kuwa kufundisha ngoma za kitamaduni, kwa sababu of course mimi napenda, yani napenda iko moyoni kabisa kabisa, kwa sababu tangu kipaji changu mimi nilikifahamu mapema sana nikiwa shule ya msingi. Na vipaji vingi of course, lakini ambacho nakiona kwamba kinanipa faida ya fikra na ukombozi wangu wa fikra, kuwa kwamba mimi ni nani, naelekea wapi, maadili gani niyafanye na nipite wapi na nifanyaje, nafikiri ni utamaduni. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kwamba katika hili ni kitu ambacho mimi nakiona ni kama lulu kwangu, yeah, kwa ukombozi wa fikra, kwa sababu mimi ni Mwafrika, mimi ni Mtanzania, kwa hiyo lazima nijivunie Utanzania wangu, lazima nijivunie tamaduni yangu. Kwa hiyo nafundisha utamaduni wangu mimi, yeah, kama Mtanzania.
Mr. Yona, kwa maelezo yako unasema kwamba hiyo ni asili yako na iko ndani ya damu yako. Hapa katika taasisi ya Fountain wewe ndo unajulikana na ni mwalimu ambaye hodari na mashuhuri katika kufundisha ngoma za kiasili. Ulivyoanza kufundisha ngoma za asili hapa Fountain, ulianzaje au ulianza lini? Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye taasisi ya Fountain ukaanza kufundisha ngoma za asili?
Yeah, nafikiri kwanza moja, Fountain Gate ni kama chombo cha wabeba maono. Kwa hiyo hata kwanza kwangu mimi ni historia ndefu, lakini na miaka 10 nipo kwenye taasisi ya Fountain Gate, miaka 10, na nikifanya hiyo kazi ya kufundisha traditional. Pia ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo, pamoja kwamba mimi sauti yangu kidogo kama naimbia kwenye dumu baya, lakini of course mimi kutunga tu hivi wimbo naweza kutunga vizuri, ya, na nikafundisha traditional dance vizuri. Na ninaposema kwamba ni kama kalama hivi, mimi sikusomea. Yeah, sikusomea kabisa, kwa sababu najua watu wengi wanaenda kwenye vyuo, kwa mfano kama chuo cha Bagamoyo, watu wanaenda wanasomea sana, wanafanya. Mimi mwenyewe napenda niende nikaanzie nilipo ili niweze kupata maujanja hapa hapa na pale na vitu kama hivyo. Lakini ninachokifanya mimi ni sikuingia shuleni, ila sasa nilikuwa wakati wa kuanza hii sanaa nilikuwa na, kwa sababu nikwambia kwamba nilikuwa napenda utamaduni hivi, kwa hiyo nilijiingiza kwenye ngoma za kitamaduni. Kwa hiyo nilikuwa na kundi moja zamani lilikuwa linaitwa Mshikamano Group. Tulikuwa tunacheza Lizombe, tunacheza Dumange, mara tunacheza ngoma za kusini, cheza ngoma za kanda ya ziwa, ngoma za Kigogo, za makabila mbalimbali.
Kwa hiyo yani nilipofika kwenye lile kundi, yani kama walisema kwamba yani hapa ndo umefika. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kupiga ngoma, nikaanza kujifunza kucheza. Mtu akiniambia twende sijui tukaimbe sijui nyimbo za kawaida sijui yani sijui za Kiswahili Swahili, yani nilikuwa sipendi kabisa. Maadamu kwa lakini sio kwamba nilikuwa sipendi, sifanyi. Nafanya. Kwa mfano kama nyimbo za kama kwa mfano hizi bendi za mbalimbali hizi za lumba. Nimechezea bendi nyingi sana, nikihesabia zipo nyingi mno, nyingi nikiwa Dar es Salaam nimechezea bendi nyingi. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo nafahamu. Kwa hiyo nikaona kwamba kwenye kipaji hichi acha nikielekezee huku kwenye traditional, kwa sababu najua kwamba kama nilivyosema traditional ni asili yetu. Kwa hiyo utamaduni ni ukombozi wa fikra zetu. Kwa hiyo siwezi kwenda kufanya kitu kingine ambacho hakinipi ukombozi wa fikra zaidi ya traditional. Kwa sababu moja, nikivaa vazi nitavaa vazi la asili. Maana yake tayari najua kwamba mimi ni hili ni vazi la asili kwa sababu babu zetu walivaa ngozi, walifanyaje. Natamani kupata historia. Kwa wanavaa ngozi, hizi ngoma zinachezwaje, zinapigwa hivi, wanacheza hivi, wanafanyaje? Kwanza zina maadili tofauti na sasa hivi. Nisisemee kwa sababu ndio muziki ambao sasa hivi unawapa watu mafanikio makubwa. Lakini tukifuatia hata miziki ya sasa hivi, tunaona tu wa kweli tu. Umeona vinguo mpaka hapa nini, si namna gani, nyimbo zina matusi, zile matusi ndo zinazopendwa. Umeona ukiimba nyimbo yako yenye maadili kidogo kidogo, yani hata show upewi, kama vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mimi nafundisha hivyo kulinda maadili. Kwa mfano kwenye taasisi hii nawakomboa vijana wengi sana kifikira kwamba hizi nyimbo zao za kisasa tukatae kwa sababu ndo zipo kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Lakini traditional, ukimfundisha mtu traditional, kwamba kwanza mtoto kuvaa ile nguo ya asili, kwa mfano unachukua kaniko unamvisha mtoto kama kitambaa kako hapo, ukamvisha kwamba hebu vaa kifuani, vaa na hivi, atoke nje, hawezi kutoka. Lakini mabibi zetu ndo walizokuwa ndo nguo zao. Umeona? Yaani ukimvisha nguo, mimi nguo mimi siwezi kuvaa, siwezi kufanya kitu fulani, si ndio? Kwa hiyo hata mababu zao wengine hawajawahi kufika kwa mababu zao, wanakulaje, wanalalaje, wengine vitanda vya kamba hawavijui, ngozi hawazijui, sijui zile kupe zile unalala chini ukiamka asubuhi na kuna wadudu fulani unaona hawajui. Kwa hiyo ukimwambia kuna watu wengine wanalala njaa wanateseka, kuna watoto wengine hawajui. Ukimwambia ulikuwa wapi likizo, akwambia nilikuwa kwa shangazi. Wapi? Mbezi Beach. Sasa ukifikiria Mbezi Beach mzee unaelewa sausage sana nini, kuogelea nini kwa sana yani. Akisema nilikuwa Mbezi kwa mfano. Ambia ulikuwa likizo wapi? Nilikuwa kwa mama mdogo Masaki. Yaani akitaja Masaki unajua kabisa kwamba Masaki kuna menu yake ni hivi, style zake ni 1 2 3 hivi hivi, kwa unajua. Lakini huwezi kumuuliza mtoto kwamba ulikuwa wapi akasema nilikuwa nini au nilikuwa Bahi huko ndani au nilikuwa Chunyu Ng'ambi Msagali ndani ndani Yoma huko ndani kwa kina mababu huko. Yani hawezi kuelezea kwa sababu huko ukienda kuna kuchunga ng'ombe, kuna kukamua maziwa, anaingia kwenye zizi, yani kuna vitu fulani hivi. Unaona? Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kwamba tupo kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa kisasa, lakini lazima tukumbuke asili yetu huko. Tunasahau tamaduni zetu, si ndio? Tunasahau tamaduni kwa sababu tunasema kwamba utamaduni, si ndio? Lazima tujue kwamba tamaduni zetu zimeanzia wapi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunakiuka maadili, tunaenda kwenye Uswahili, tunauacha kwenye, tupo kwenye uzungu, tunauacha asili yetu. Kwa hiyo kufundisha ngoma za asili, sifundishi ngoma za asili kwa sababu mimi ni mwalimu wa ngoma za asili, kwa hiyo nafundisha watoto wacheze, alafu akishamaliza kucheza imeisha. Ah, no. Nafundisha ngoma, naambia hii ngoma ni ya kabila fulani. Na lazima nitoe historia ya kabila kama nalijua, kwa sababu sio yote, tuna makabila mengi zaidi ya 120 na kitu huko. Kwa hiyo kabila ambayo najua sio kwamba tunafundisha leo, leo ni Wangoni, tunafundisha Lizombe. Kwa hiyo tunapiga Lizombe, tunacheza vizuri. Si ndio? Kama tuna playback au tunapiga ngoma. Leo tunafundisha Lizombe. Lizombe ni ngoma ya wapi? Ngoma ya nani? Kwa hiyo ngoma wapi Songea? Hii ni ya Songea, ndo Lizombe, ndo anacheza kacha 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 kacha, mbia ndo Lizombe hiyo. Okay, asili yao na nini, vyakula vyao, lazima kwamba Lizombe wanakula hivi, wanalala hivi, inakuwa historia yao ilikuwa hivi, kama 1 2 3 kaa hivi. Okay. Leo tunacheza Kimakonde. Cheza Limbunjumu, tunapiga Lingaka au tunacheza wapi? Ni kusini. Kusini. Kwa hiyo hii hapa, hii ni Mbunjumu mzee. Wapi Lindi, sio wapi? Okay. Kwa hiyo hivi ndio wale wanaochanja hivi wanatoboa. Kwa nini wanatoboa vile? Kwa hiyo mtoto anatamani kujua. Kwa hiyo ukimuelezea ajua, kumbe. Kwa hiyo kumbe nakomboa fikira zake kutoka kwenye utumwa wa uzungu na uleta kwenye asili yetu sisi. Yeah. Yani hiyo ndio content yangu kubwa. Ni Kukomboa watu kifikra, tusiegamie, tunaacha huku. Iye ya cha, ye namna gani, ye jia, ye namna gani, sawa, kwa sababu ndo kizazi chetu, lakini tukumbuke.
Unasema kwamba unafundisha traditional dancing na kukomboa fahamu za wanafunzi kutoka katika utumwa wa wazungu na kuwaleta katika asili yao ya Kiswahili. Na pia unasema kwamba unafundisha makabila zaidi ya 120. Tukienda upande wa visiwani, je, unafundisha hizo ngoma ama la?
Asante. Kwanza naomba nirekebishe swali lako kidogo nisije nikaeleweka, kwa sababu sisi tunasafiri bwana. Yaani aliyesema kwamba unakomboa utumwa wa wazungu, utaniacha nisisafiri bwana, mimi na safari nitoka China mwaka jana. Sasa nisije nikaenda tena nchi zingine, kwa sababu tuna mpango wa kwenda huko. Akasema wewe uko unasema unakomboa fikra za utumwa, sisi wazungu kwetu umekuja kufanyaje? Kwa hiyo nakomboa fikra zao, utumwa wa fikra. Ya, sio utumwa wa wazungu. Utaacha mimi nisiende huko duniani. Kwa hiyo tunakomboa utumwa wa fikra zao. Hilo la kwanza. La pili, sifundishi makabila zaidi ya 120. Tunasema Tanzania tuna makabila zaidi ya 125. La 26 lilikuja juzi juzi. Kwa hiyo kati ya makabila 126, kwenye hayo kuna makabila ambayo naweza kufanyaje? Kufundisha. Kwa hiyo kwa mfano visiwani huko, visiwani tunafundisha. Ya, tunafundisha kwa sababu yani ukishasema unajua ukishasema ngoma za asili, utamaduni haujifichi. Hapo naomba nieleweke vizuri. Yani utamaduni haujifichi. Na unaweza kushangaa naweza kufundisha ngoma ya Kigogo alafu nikaenda labda kwa Hanzabe rafiki zetu pale, shangaa ngoma yao sijui, si ndio? Si wao ukashangaa labda ngoma ya watu fulani sijui. Kwa hiyo sio kwamba nachagua kabila kwamba ile pale naweza kufundisha, ile pale siwezi kufundisha ile. Si kabila lao hivi. Hii ngoma naijua, nafundisha. Ile kabila najua, nafundisha. Ile kabila najua, nafundisha. Ndio maana kwamba mimi hata wanaosomea Bagamoyo sanaa, si ndio? Sio wanaweza kujua kupiga makabila yote. Ni ala za muziki wa asili kwamba okay, inapigwaje? Hii ni ngoma. Kwa sababu kuna ngoma za ubunifu sasa hivi. Ukifuatia ngoma za asili nyingi sana sasa hivi tunatumia ubunifu. Kwa hiyo ukiweka ngoma unajua kwamba kwa Makonde wanachezaje? Makonde ngoma gani? Limbunjumu, wanapigaje? Kanga tita, kumbe ni hivi. Basi unajua unapiga au utapiga hivi, utapiga hivi, utapiga hivi, ili mradi wewe unajua kwamba wanachezaje. Basi ni ala tu. Kama ilivyokuwa zile ala za muziki wa kinanda, sina zile sauti do re mi fa sol la te tele ambia hapo ta. Kwa hiyo hata kwenye ala za muziki wa Kigogo zipo hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo sifundishi makabila 120, nafundisha baadhi ya makabila. Ya, kwa hiyo hata kwenye muziki wa kawaida nilivyosema, nizungumza kipengele kwamba mimi nafundisha muziki, sio fundisha ule muziki wa kupiga wa nani. Nikisema nafundisha muziki maana yake hata nyimbo za kileo hizi za sasa hivi, za kina nani nani naweza kufundisha watoto, lakini nawafundisha kwa sababu ipi? Mimi nafundisha kwa sababu. Yaani siwezi kwenda nikasubutu kwamba nije nikafundisha wimbo wa Diamond au nikafundisha wimbo si wa nani wa Roma, si nikafundisha wimbo wa nani. Ninapoenda kufundisha nafundisha kwa sababu gani? Naangalia wanaenda wapi kucheza. Wanaenda kucheza kwenye mazingira ya aina gani? Au wanaenda kuwachezea watu gani? Ndio nakaa nawafundisha. Kama pale ni wahusika halisi kwamba wanaenda kucheza kitu fulani, angalia kwamba hicho watakipokea kulingana, lakini kama hakina maadili ya vile ambavyo wataenda kufanya, siendi kufanya. Na ndio maana hata kwenye matamasha mengi sana ya kiserikali, mengi mno, mengi, ukienda Wizara ya Ustawi wa Jamii pale, ukienda TCRA, ukienda Wizara ya Afya, ukienda wapi, na zingine nyingi sana wanazotutumia nyingi, huwa siende kucheza nyimbo za kileo. Tafuta traditional dance moja nzuri, tuwafundishe watoto kwamba mtafanya hiki, mtafanya hivi. Kwa hiyo mtu akiangalia hata kuanzia mavazi yao, kuanzia juu mpaka chini, kwanza moja yanalinda utu wake, si ndio? Na hata kucheza yanalinda ule uchezaji wake unakuwaje, sio ile sikafanyaje, hapana. Haiwi hivyo. Umeona? Kwa hiyo kufundisha muziki, niweza kutunga nyimbo. Kwa mfano kwenye taasisi ya Fountain Gate hii, na takriban kama nyimbo 41 kama sikosei.
Ambazo watoto wanaimba, wanaenda kurekodi, wanawatungia nyimbo na wafundisha na wapeleka studio, wanaenda kurekodi na zinatumika kwa ajili ya kutangaza shule, taasisi yetu, ya kuelimisha wao na watu wengine. Zipo zaidi ya 41 ninazo na ziko hapa hapa kwenye taasisi hii, na sidhani kama kuna mtu atakuja kuvunja hiyo rekodi. Labda ni sijisifii, lakini ukweli ndio huo. Kama kutatokea mtu mwingine atakuja kuvunja, kwa sababu watu wapo na mimi watu wapo na watoto wanaweza kufanya hivyo, na nyimbo zaidi ya 41 za taasisi zipo hapo, lakini sio kwamba siwezi kutunga ya kwangu na mimi nikaenda kuimba, si ndio? Kwa sababu nitafanya hivyo kwa sababu karama hiyo ninayo. Nitaforce kwa sababu siwezi kuimba, ila naweza kutunga. Na mtoto akija, ambia hapo unaimba vibaya, shusha sauti kidogo, najua kwamba hapa nakosea, ila ukisema niimbe mimi siwezi. Ya, kwa hiyo tunafanya hivyo hata kwenye mataasisi mbalimbali tunaenda tunafanya, wanatoa jumbe zao bana, tuna tamasha letu 1 2 3, tunaelimisha vitu fulani hivi, si ukatili mtandaoni, si vitu gani, wanaleta mwongozo wao ule na uangalia, kumbe uko hivi namna gani, tunawatengenezea wimbo, tunaenda kufanya, tunaenda kushirikiana nao, tunaenda kutoa ujumbe kupitia wimbo na burudani. Maisha yanaendelea na wametutrust kwa 200%. Wanaamini kwamba kuna watu fulani wanaweza kufanya na tunafanya, na ukweli ndio huo. Umeona? Kwa hiyo tuko hivyo.
Kabla hatujafikia tamati, Mr. Yona, wewe kama wewe unafundisha katika taasisi ya Fountain, si ndio? Katika wanafunzi ambao unawafundisha mpaka sasa mmehudhuria matamasha mangapi ambayo mmealikwa katika taasisi tofauti tofauti?
Na okay. Ni mengi of course, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho, kwa sababu kipindi ambacho ndo nahamia Dodoma hapa zaidi ya miaka 8 ndo nahamia hapa Dodoma kutoka taasisi ya kutoka shule ya Fountain Gate Dar es Salaam Tabata, ndo nakuja hapa shule ya primary ya msingi inaanzishwa hapa. Kwa takriban kulikuwa na kama na watoto kama, kwa sababu nilikuja hapa kuna watoto kama 24 hivi. 24 23 walikuwepo watoto hapa. Kwa hiyo tulianza kufanya marketing tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza shule yetu, na nashukuru kwa sababu wengi tunatengeneza vitu vingi, burudani nyingi. Kwa hiyo tukawa tunaweka hata kwenye matamasha ya kiserikali tunaenda ka shule gani ya? Kuna shule moja inaitwa Fountain Gate ilikuwa hivi, lakini sasa hivi imehamia iko hapa, ndio wanafanya hivi si wanacheza vizuri, kwa hiyo ndio wanaimba vizuri hivi. Kwa hiyo tukaa tunaalikwa kwenye mashughuli ya kiserikali, lakini sio ya chama, ya kawaida. Ikiwa bungeni tunaenda tunafanya, tunaenda wapi tunaenda tunafanya na watoto. Kwa hiyo ukisema ni hesabu hapa nitasahau kwa sababu ni mengi, ila ambayo nayakumbuka tu ni mengi. Tulienda Jakaya Kikwete, tulikuwa na Wizara ya Ustawi wa Jamii tulienda tulifanya nao kazi, Wizara ya Afya tulifanya nao kazi, TCRA juzi tulienda kufanya nao kazi, na nyingine tulienda kufanya kazi ya, tulialikwa nyingi tu, tulienda kufanya matamasha ya Chigogo Festival Chamwino, tukafanya tamasha la festival lingine ambalo lilijumuisha nchi za Afrika Mashariki, lilifanyika miaka mitatu iliyo, miaka minne iliyopita, ilifanyika Dar es Salaam pale Benjamin Mkapa pale. Watoto walienda walishiriki na walifanya vizuri, na ndo kama ningekuwa labda ni watoto walifanya vizuri na walipewa heshima ya kukabidhi bendera ya rais ya nchi ya Burundi, ya Rwanda, ya I mean Burundi, kwamba mwaka kesho tunakuja kushiriki festival kwenu. Kwa hiyo walipewa heshima hiyo, wakaenda kumkabidhi waziri mkuu wa Burundi kwamba sisi tutakuja kwenu. Ndio corona zikaingia hapa, lakini of course tulifanya vizuri. Na juzi kati hapa mwaka jana tulialikwa kwenye tamasha la TNG China, tulienda tulishiriki na watoto. Umeona, watoto walifanya vizuri mno, walifanya vizuri mno. Labda watu wawe watembelee tu kwenye zile chaneli zetu zile za FGA, lakini watoto walifanya vizuri of course sana sana, na waliweka historia kubwa sana kwenye ulimwengu, kwa sababu ndo watoto ambao walikuwa walifanya vizuri tofauti na nchi zote ambazo zilialikwa kwenda pale. Kwa hicho peke yake, na hawakwenda kucheza nyimbo za kileo, walikuwa wanacheza na kucheza tamaduni, walicheza nyimbo za kitamaduni. Walicheza tamaduni pale, watoto wameimba, wamecheza vizuri kitamaduni kwa wametoka hapa Tanzania. Safi. Na ule wimbo waliupenda, yani kitamaduni. Sasa kwa nini mpaka nchi zingine wali appreciate kwamba sisi tunaweza tukacheza vizuri, wimbo mzuri, tukafanya vizuri, na nchi za Afrika Mashariki sisi ndio tulikuwa tumealika na tulifanya vizuri tofauti na nchi zingine zote duniani. Tulifanya vizuri pale traditional. Kwa hiyo bado hujanielewa tu kwamba mimi kwa sababu gani nafundisha traditional. Umeona? Watu walikuwa wanafanya vizuri na wengi walifanya vizuri. Watu walikuwa wanacheza nyimbo za kileo, watu wanasheki, sio wanafanyaje fanyaje, lakini hawakupewa hiyo heshima, tulipewa sisi kwa sababu tulionyesha kitu ambacho hata wao wenyewe wanafeel kusikiliza, wanaangalia inakuwaje.
Na matamasha mengine bado yanakuja. Wazazi tu wajipange vizuri. Umeona eh? Wazazi wajipange vizuri na watoto wajipange vizuri. Kuna matamasha mengi mno nchi ya nchi, mengi mno. Na tutawapa taarifa muda sio mrefu kwamba tunaelekea wapi mwaka huu ili twende tukashiriki hivyo. Wapewe watoto fursa waende wakashiriki.
Mr. Yona, ni matarajio gani unatarajia tangu uanze kufundisha ngoma za asili?
Matarajio yangu mimi ni kuwafikisha watoto mbali ambao wanakuja tunawakuza vipaji vyao. Kwa sababu kuvumbua vipaji na kukuza vipaji vya watoto, mimi natarajia hawa watoto ambao tunawafundisha hivi vitu wafike mbali na wavizingatie, kwa sababu kwanza ni moja kati ya ajira. Ujue ukiwa kipaji ni ajira ile, yani kwamba mimi unasoma sawa, si ndio eh? Ya unafaulu unapata degree zako masters sijui nini ni sawa, lakini ukiwa na kipaji pia kuna watu wana vipaji, wakina Bwana Samatta wako wapi sasa hivi? Wengi wanafanya hivyo. Umeona bwana, ni kipaji. Kwa hiyo kuvumbua na kukuza vipaji vya watoto pamoja kwamba ni sisi ni kuendeleza vipaji vyao visiishie hapa. Na ndio maana kitu ambacho mimi nakifanya na kila siku huwaga nazungumzaga hata na viongozi na nini kwamba hawa watoto ambao tunavumbua vipaji vyao, umeona, wasiishie hapa. Umeona, na viongozi kama ndo kauli yao mbiu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kwa upande wa football watoto wengi sasa wameshanufaika. Wapo nchi za watu wanapiga wanafanya michezo, wanapiga mpira na mafanikio yao tunayaona, uwezo wao tunauona, tunaweka historia kwamba hawa watoto wanacheza mpira, si ndio? Na kwa namna moja au nyingine Fountain Gate inawakilisha sana sana nchi sana. Yaani Fountain Gate inawakilisha nchi vizuri mno kwa sababu inawachukua watu wachezaji kwa kukuza vipaji vya watoto, tunawachukua, wanawapeleka nje, wanaenda kunufaika. Kwa hiyo ni moja kati ya taasisi ambayo inakuza hata uchumi wa nchi, kwa sababu hata watu kwenye vipaji vyao wakipata na nchi imepata, imenufaika, tumepata sifa. Umeona? Kwa hiyo taasisi ya Fountain Gate inachangia kuingiza pato la nchi, kukuza uchumi wa nchi sana kupitia vipaji. Huo ndio ukweli, ndio ukweli ambao haufichiki. Kwa hiyo matarajio ya kwangu mimi ni bado, yani bado kwenye matarajio bado, yani natamani nifikirie kwamba nafikiria kufanya hivi, lakini sisi kama taasisi ya Fountain Gate tuko taratibu taratibu. Yaani taratibu sio kwamba tuko mambo yetu ni kimya kimya, watasikia tunafanya vitu fulani, tunafanya vitu fulani. Mimi matarajio yangu ni kuwafikisha hawa watoto sehemu fulani. Kwa upande wa traditional ni lazima wafikie lengo, na ndicho ninachowaambia watoto kwamba unapokuwa unakifanya hiki kikumbuke na ukifanya kwa moyo, mwisho wa siku kilete faida kwako. Na hata taasisi yetu inaliangalia ile sana tu kwamba ukiwa na kipaji chako hiki hakiwezi kukuacha mbali, kitakukumbatia, kitakuuliza unataka nini, tukufanyie nini, na tukuzaje kipaji chake hapa. Naeleka vizuri. Wewe mwenyewe si unasoma? Wewe kidato cha ngapi? Huo ni uzao wa taasisi, si ndio? Kwa hiyo unaona sasa hata kipaji chako tumekikuza nakataa. Kwa hiyo kimsingi ni kukuza vipaji. Ukishakuza umpe faida, wanakuona wangapi? Umenielewa eh? Kwa hiyo viko hivyo, watu wananufaika kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo sisi matarajio yetu ni kufikisha taasisi sehemu fulani na tuhakikishe hawa watoto ambao wana vipaji vyao, tunahakikisha kwamba vipaji vyao havipotei kamwe. Sisi ni kutengeneza alama kwenye tasnia ya nani ya michezo. Ni kutengeneza alama kwamba hii alama imewekwa kwa sababu ya Fountain Gate, hii alama ni 1 2 3, hii alama ni 1 2 3. Wawe mabalozi wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mafanikio yetu ni makubwa tunayoyafikiria kwa sasa kwa ajili ya kuvumbua na kukuza vipaji vya watoto. Matarajio ni makubwa mno. Tukisema niyaseme hapa kwa upande kwa mimi ninayeyajua, tutakesha tunazungumza, lakini waamini tu kwamba hawa watoto wanaoendeleza vipaji vyao hapa haviishii hapa. Tunao na bado wengine wapo, bado wanaendelea kuja. Kuna vitoto vidogo kuanzia miaka 5 tunawafundisha mpira, tunawafundisha kufanya vitu fulani, tunafundisha kufanya vitu fulani. Kwa tunaangalia huyu mtoto ana kipaji chake ni hiki, kipaji chake ni hiki, anapenda hivi, tunamchukua, tunamkuza, tunamfanyia vitu fulani. Maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi natamani tusiishie hapa. Hata wao ambao wanaamini kwamba taasisi ya Fountain Gate inakuza vipaji vya watoto, nikimpeleka mwanangu pale hivi ni kweli inaweza kawa hivi, we amini tu kwamba sisi hichi ni chuo cha kuvumbua na kukuza vipaji vya watoto. Hichi ni chuo, sema tu kwa sababu vyuo ambavyo wamevizoea, lakini hichi ni chuo, ni shule lakini ni chuo. Yeah.
Shukran sana Mr. Yona. Kama mnavyoona tulikuwa na mwalimu wa traditional dancing katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania ambaye anafundisha ngoma za asili katika shule zote ambazo zinashikiliwa Katika taasisi ya Fountain Gate. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Kasongo na tunasema kwaherini.